Tukiweza kuelimisha dunia ikakubali kwamba utamaduni wa Kiislamu katika mavazi yao, katika kula kwao, katika kuingiliana kwao, ndio utamaduni wenye maslahi na binadamu zaidi. Vile vilivyoharamishwa kwao vinawajenga zaidi pindi wanapojiepuka, na vile vilivyohalalishwa wanapovifanya vinawajenga zaidi. Vile vile twende katika uchumi, wakubali na kutambua kwamba riba ilipokatazwa ilikuwa ni ukamilifu, ilikuwa ni kwa maslahi ya binadamu, na kwamba kutekeleza mfumo wa kiuchumi wa riba ni kumdhuru binadamu. Ifikie mahala si kwa kusema tu, yale maisha ya Kiislamu yaonyeshe kwamba hii dini kweli imekamilika. Kwa hivyo imani ya Waislamu ndio hiyo. Dini yetu ni kamili, kitabu chetu ni kamili, mfumo wetu ni bora ya mifumo katika maisha. Lakini kinachofuata sasa ni kwamba je, hali ya Waislamu ina tafsiri hiyo? Waislamu kokote duniani utakapowakuta ndio watu bora, maisha yao ndio maisha mazuri zaidi, wana nafuu kuliko wengine, wao ni kigezo, ni role model kwa wengine. Wengine wanatamani kuishi kama Waislamu. Kwa nini Uislamu miaka 10, karne 14 zilizopita uliweza kuleta mabadiliko makubwa, ukaondoa kile kinachoitwa jahilia, ukaweza kumstaarabisha binadamu akawa na utu, akawa ni mfano? Lakini Muislamu wa leo hayupo katika sampuli ile. Kwa nini huu Uislamu ambao jana tunafahamu kihistoria uliweza kutawala ulimwengu na dunia kupitia Qur-an, Kiarabu ikawa ni lugha ya kupigiwa mifano, ikafikia mahala watu wa Ulaya wakaona ufahari kuzungumza Kiarabu, na msomi ni yule ambaye anajua lugha ya Kiarabu. Lakini leo hii hali ya Waislamu haiko namna hii. Qur'ani hii haijaweza kuwabadilisha Waislamu wa leo. Waislamu kokote utakapokwenda, kama kuna mchanganyiko wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Waislamu ni second class citizen, ni raia wa daraja la pili katika elimu, katika uchumi na hata katika nafasi za kisiasa. Popote utakapokwenda, kuja Tanzania, ukienda Kenya, ukienda India, ukienda popote pale, takwimu zinaonyesha kwamba hata India kile kiwango cha kujua kusoma na kuandika cha kitaifa, tukiwachukulia Waislamu tu peke yao, wako chini ya kiwango cha taifa cha kujua kusoma na kuandika. Nenda katika nchi nyingine ambazo zina mkusanyiko wa Waislamu na wasio Waislamu. Hiyo ndio hali ya Waislamu kokote kule. Nenda hata katika kijiji, katika mtaa, katika mji wowote ule, Waislamu ndio wanyonge wao. Hii Qur'ani tuloisifu, kwa nini haikuleta hayo mabadiliko? Kwa nini Qur'ani iwe na sifa zote hizo na sisi Waislamu tuamini hivyo, lakini hali yetu ya maisha ya kila siku hayatafsiri hayo yanayosemwa na Qur'an? Kuna tatizo gani? Kwa nini hii swala hii iliyozungumzwa katika Qur'an kwamba inaleta mabadiliko kwa mtu binafsi, kumjenga mtu binafsi akawa na utashi wa kuacha maovu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza machafu na maovu. Kwa nini Waislamu wa leo wanaswali sana, lakini ni wazinifu, lakini ni waongo, ni walaghai? Lakini pamoja na uzinifu, ulaghai, uongo, hawakubali kuacha kuswali. Kupitwa na swala, asiiswali hakubali.
Anahakikisha kuwa atasali, lakini ile swala haikuweza kukifanya kile.